Yes, moja kati ya makundi makubwa ya muziki wa injili yaliyotamba sana na kufahamika barani Afrika ni kundi la Makoma kutokea nchini Kongo. Makoma bwana walitamba sana miaka 2000 kiasi cha kujulikana duniani kote. Makoma walikuwa maarufu sana hasa kutokana na muonekano wao, yani kwa miaka ile 2000 mtu alikuwa akivaa t-shirt kubwa ama shati kubwa kama hivi, basi ndo alikuwa anaonekana ameulamba, yani amependeza sana. Kwa miaka hiyo bana, ilikuwa mtoto wa kiume akisuka nywele ama akitoboa masikio ilikuwa kitu cha tofauti sana, hasa kwa mwimbaji wa injili. Lakini Makoma walikuwa na staili yao tofauti, unaweza ukaona humu bana. Vijana wa Makoma walikuwa wanasuka nywele, wanavaa hereni, wametoboa pua. Kwa hiyo kwa miaka ile 2000 ilikuwa ni kitu cha tofauti sana. Lakini Makoma walitamba sana na walikuwa maarufu sana, na wengi walikuwa wanawazingatia sana staili yao ya mavazi, yani kodi walizokuwa wanatupia hawa jamaa. Kundi la Makoma linaundwa na watu 7 wakiwemo ndugu 6 wa damu ambao ni Ani Makoma, Tutala Makoma, Anduna Makoma, Pengani Makoma, Natali Makoma pamoja na Martin Makoma. Hawa ni ndugu 6 wa familia moja, yani ndugu wa damu kutoka familia ya Makoma, wakishirikiana na rafiki yao ama ndugu yao wa karibu Bwana Patrick. Kwa hiyo kundi hili la Makoma jumla lina watu 7.
Eza na lingomba te angoli wayaka sengwa mokili ekotikala kolanda nzela na Nkolo ye nde azali na bomoi Nzambe asala na bomoi na nga na yo Nzambe.
Makoma ilianzishwa mwaka 1993 na kaka mkubwa Tutala Makoma huko nchini Kongo, na baadaye rasmi walianza kuimba ama kutumbuiza mwaka 1995 huko nchini Kongo. Walitumbuiza kwenye sherehe na majukwaa mbalimbali kwenye miji mbalimbali ya Kongo. Makoma walikuwa maarufu sana nchini Kongo na nchi za jirani ya Kongo kiasi cha kupata dili nono kutokea nchi ya Uholanzi, ambapo ilitokea kampuni moja na kuamua kuwekeza kwenye kundi hili la Makoma, ambapo iliwahitaji ama iliwapasa Makoma kuhamia nchi ya Uholanzi kwa ajili ya kwenda kufanyia huko kazi zao za muziki. Wengi kutokea Kongo walipinga na Waafrika wengi waliamini kuwa kundi la Makoma likihamia Uholanzi basi litakuwa limekufa, kwa sababu Makoma walikuwa wakiimba kwa lugha ya Lingala na Kifaransa. Lakini Makoma waliushangaza ulimwengu baada ya kufika Uholanzi na kuimba kwa lugha 4, yani waliimba kwa Lingala, Kifaransa, Kiingereza na Kiholanzi, na kundi hili likawa kubwa mara elfu ya vile lilivyokuwa mwanzo. Walipofika Uholanzi, Makoma walitoa albamu yao ya kwanza iliyofahamika kama Nzambe na Bomo, yenye nyimbo kama Napesi na Temboli na Butu na Moi, ambayo ilivunja records nyingi na kuwafanya Makoma wakajulikana sana duniani.
Solo nakozanga eloko moko te, yo nde okozalaka nanga epa na yo nde napesi motema.
Baada ya Makoma kutoa albamu hii ya Nzambe na Bomo ambayo ilifanya vizuri Afrika na duniani kote, Makoma walijulikana sana, walivunja record nyingi na kushinda tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo za Kora Awards mwaka 2002 pale nchini Afrika Kusini. Makoma walitoa albamu nyingine nyingi zilizowafanya wakajulikana zaidi duniani kiasi cha kualikwa kwenye hafla kubwa, kuperform kwenye majukwaa makubwa, na mara zote walipokuwa wakienda kuperform, Makoma walikuwa wakizungumzia amani ya nchi ya Kongo. Ukiacha kutangaza injili kama ambavyo Makoma walikuwa wanafanya, kwa sababu walikuwa wanafanya nyimbo za injili, walikuwa wakitangaza injili duniani, lakini pia Makoma walikuwa wakitangaza amani ya Kongo. Kwa miaka hiyo 2000 nchi ya Kongo ilikuwa na machafuko sana, hivyo Makoma walikuwa wanatumika pia na nchi ya Kongo kuutangazia ulimwengu juu ya kutafutwa kwa suluhu ama amani ya nchi ya Kongo. Baada ya kutamba sana kwa kundi hili na Makoma kushinda tuzo mbalimbali, moja kati ya viongozi wa kundi hili, Natalie Makoma, aliamua kujitoa kwenye kundi hili rasmi miaka 2005 na kuanza kuimba mziki wa kidunia, jambo ambalo liliwashangaza wengi hasa wanakundi wenzie na kupelekea Natalie Makoma kugombana na kakake mkubwa, yani Tutala Makoma, mwanzilishi wa kundi hili. Lakini Natalie alisimamia msimamo wake wa kwamba yuko tayari kuanza kuimba mwenyewe, yani kuimba as a solo artist. Na kilichoshangaza sio tu Natalie kujitoa kwenye kundi la Makoma, kilichoshangaza wengi ni Natalie kuimba mziki wa dunia.
Left a good job in the city, working for the man every night and day. And I never lost 1 minute of sleep. But I was worrying about the way that things might have been. And we're rolling, rolling.
Kwa miaka kadhaa msanii Natalie Makoma aliendelea kuimba mziki wa kidunia huko nchini Uholanzi, na kundi la Makoma lilikaa kimya, yani kimya cha muda mrefu mpaka pale waliporejea mwaka 2012 na albamu ya Evolution ambayo ilikuja kufanya mapinduzi ya mziki wa injili tena barani Afrika.
Ebana Nzambe tokumisa ye bohoya sali eza monene etika hete tolanda Nzambe, tolanda Nzambe. Ebana Nzambe tokumisa ye bohoya sali eza monene.
Albamu ya Evolution iliweza kuwarejesha Makoma kwenye stage tena 2012 na kufanya vizuri, yani kufanya mapinduzi ya mziki wa injili mwaka 2012. Waliperform kwenye stage tofauti tofauti hasa huko nchini Afrika Kusini, ambapo kwa sasa inasemekana kundi la muziki wamehamia nchini Afrika Kusini. Na Natalie Makoma yeye bado anaendelea kufanya muziki wake wa kidunia mpaka hivi sasa. Natalie Makoma alijiondoa kwenye kundi hilo la Makoma mnamo mwaka 2004 na kuamua kufanya mziki wa duniani, yani kufanya mziki wa dunia akiwa peke yake baada ya kushinikizwa sana na mume wake. Yani Natalie Makoma alishinikizwa na mwanaume ambaye alikuwa naye, ambaye baadaye walioana na kupata watoto kadhaa. Na toka mwaka 2004 mpaka sasa hivi tunavyozungumza mwaka 2024, Natalie Makoma hajawahi kuwasiliana tena na ndugu zake wa kundi la Makoma. Na sio tu kuwasiliana, Natalie hajawahi hata kuonana na ndugu zake. Natalie aliwahi kusikika akizungumza mwaka 2020 ambapo alisema kwamba ni zaidi ya miaka 16 sijawahi kuongea na familia yangu. Hii ni baada ya mimi kuchagua muziki wa dunia na kuachana na familia, kwa sababu familia ilinitaka nichague kati ya muziki ambao ni karia yangu na familia yangu, na mimi niliamua kuchagua muziki wangu. Lakini pia Natalie alisikika akisema kuwa moja kati ya sababu ambazo zilimtoa kwenye kundi hili la Makoma haikuwa tu yeye kutamani kufanya muziki wa kidunia. Walikuwa wakubwa sana, walikuwa na mafanikio sana, lakini hawakuwa wamejipanga kupambana na mafanikio na changamoto za mafanikio yao. Hivyo ndugu zake walijikuta wanakuwa na mambo mengi sana, yani hasa akizungumzia kaka zake anasema walikuwa na mambo mengi, wanakunywa pombe, wana wanawake na vitu vingine vingi ambavyo waliona kwa wasanii wa muziki wa injili havikuwa sawa. Kwa hivyo ni bora tu afanye muziki wa duniani kuliko kuendelea kufanya muziki wa injili na kundi ambalo wanafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Natalie huyo wa Makoma alisikika akisema hivyo mwaka 2020.
This is the new me, and it is the new everything. So please welcome me with open arms, and you will not regret it, because I will give a lot of fire on stage and music you will enjoy like you guys always did, and all the fans of Makoma as well. I will not disappoint you all.
You will see by yourself. It will be amazing. We will have good time.
Ukiacha hivyo pia Natalie pia alionekana amenenepa sana baada ya kuachana na kundi la Makoma. Natalie aliolewa na kupata watoto wawili na mume wake, ambapo walihama Uholanzi wakahamia Germany na baadaye wakaamua kuhamia nchi ya Ireland ambako huko walifanikiwa kupata watoto wawili. Lakini katika miaka hii yote ambayo Natalie aliishi na mume wake alinenepa sana kiasi cha kuchukia mwili wake. Yaani alikuwa hawezi kujiangalia kwenye kioo, alikuwa anauchukia sana mwili wake kwa sababu alikuwa na zaidi ya kilo 100, yani alikuwa na kilo 110. Natalie alihangaika sana kupunguza mwili wake lakini haikuwezekana mpaka pale alipoamua kwenda kufanya plastic surgery.
You make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman. Oh, baby, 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 what you've done to me. You make me feel so good inside. Oh, and I just want to be close to you. You make me feel so alive.
Aliamua kufanya weight loss surgery. Hii ni surgery ya kupunguza unene ama kupunguza mwili. Basi surgery yake ilikuwa successful na Natalie aliweza kupunguza kilo zaidi ya 50 kwenye mwili wake. Kama ambavyo unamuona sasa hivi muonekano wake umebadilika kabisa. Ana muonekano ule ambao alikuwa nao mwanzo miaka 2000, 2002, wakati ule bado yuko kwenye kundi la Makoma. Kwa hiyo amerudi muonekano ule wa zamani baada ya kupunguza zaidi ya kilo 50 kwenye mwili wake. Lakini pia anasema kwamba surgery hii ya weight loss imemfanya awe na confidence tena na mwili wake na kumfanya afurahie kurudi tena kwenye stage kuweza kutumbuiza. Kwa hivyo Natalie kwa sasa yuko huko nchini Ireland na anatumbuiza kwenye majukwaa tofauti tofauti ambapo amekuwa akiimba mziki wa dunia ambao ndio anaupenda zaidi yeye mwenyewe Natalie Makoma. Lakini hii haikuwazuia Makoma kuendelea na kazi zao. Baada ya Evolution, Makoma hawakuishia hapo. Mwaka 2018 walionekana kwenye majukwaa tofauti tofauti wakitumbuiza nyimbo za albamu yao ya kwanza ambayo ilifanya vizuri sana katika maisha yao ya mziki. Japo watoto wa 2000 Gen Z ama kizazi cha TikTok watakuwa hawajui ama hawafahamu Makoma, lakini kupitia Clear TV natumai wafahamu zaidi Makoma. Mimi naitwa Mary Mary, this is Clear TV, Clarity Forever.
Yonde mobikisi nanga solo nakozanga eloko moko te, yonde okozalaka nanga epa na yo nde napesi motema.
Yo moto na mokili oza koyeba te miso na Nkolo Masiya eza kotala yo. Soki okimi likolo, okimi mpe na se, miso na Nkolo Masiya eza komona yo. Neti Jonas azalaki na kati na se ya mai, miso na Nkolo Masiya emonaki ye, akimaki na bato, abosanaki Masiya, miso na Nkolo Masiya emonaki ye. Bopesa motema epai na Nzambe, bopesa motema epai na Nzambe, bopesa motema epai na Nzambe, ye moko Masiya asalela yango.
Ndimelaka kombo na Yesu Masiya Nzambe,